Naitwa Vitus Mapunda, meneja mradi wa meli hii ambayo inaendelea na ujenzi. Kwa ujumla wake mradi kwa sasa hivi tumekaribia kama asilimia 54 55 za ujenzi, tukiwa tumepunguza kazi za kufanya uundaji wa vyumba au blocks za meli hii, japokuwa kuna ghorofa mbili ambazo bado tunadaiwa huko juu, na badala yake tumeweka nguvu kubwa kwenye ufungaji wa mitambo ndani ya meli pamoja na kukamilisha uchomeleaji katika vyumba ambavyo vimeunganishwa ili kuweza kupata taswira ambayo mnaiona nyuma yangu au mbele yenu ya meli ambayo inajengwa. Tunaitarajia mwakani, lakini hili mwanahabari utambue, sio hesabu ya 2 jumlisha 2 jibu 4. Kuna vigezo vingi vya kuweza kuviangalia ili kuweza kufikia jibu la mwisho. Hii sio hesabu. Kama kusingekuwa na COVID ilitakiwa iwe imeisha mwaka huu mwanzoni. Lakini sio COVID peke yake, kuna vitu vingine. Hicho na hicho tunaita chelezo hakikukamilika kwa wakati. Kiufupi ililazimika kupunguza kazi za kujenga vyumba vya kwenda kule juu na kuongeza kasi kwenye kazi za ndani kutokana na mtikisiko wa ugonjwa wa Uviko-19 ambao umeiathiri dunia, na hii imepelekea kidogo sisi kuchelewa kupata baadhi ya material ya ujenzi wa meli, lakini haijasimamisha kazi. Kazi bado zinaendelea, hakuna kazi au sehemu ambako tumesimamisha. Kuna watu wengi wanaendelea na kazi, lakini hamwaoni kwa sababu meli ni kubwa, na ukubwa wa meli unapelekea wafanyakazi walio wengi kuwa ndani ya meli wakiendelea na majukumu yao ya kila siku.
Jina langu ni Captain Musa Mandia, mimi ni mwenyekiti wa bodi ya TASAC. Tumekuja hapa maalum kwa ajili ya kuja kuona mradi huu ambao unaendelea hapa Mwanza South wa ujenzi wa meli ya abiria na mizigo maarufu kwa jina la MV Mwanza hapa kazi tu. Tumeweza kuona ni nini ambacho kinaendelea, ni kiasi gani meli imeshajengwa na kiasi gani kimebaki. Kwa mujibu wa maelezo yao ni takriban asilimia 55.4 ya ujenzi wa meli hii umekamilika, na kwamba mwishoni mwa mwaka wa kesho 2022, takriban mwezi wa 11 ama Novemba, nategemea meli hii itakuwa iko tayari kuelea majini na kuweza kwenda katika safari ya kwanza ya majaribio, kwa lugha ya kitaalamu tunaita maiden voyage. Pia tumepelekwa kwenye chumba cha ziada ambacho kitakuwa na mitambo inayochakata uchafu kwa maana ya vinyesi na vitu kama hivyo. Tumeonyeshwa kitu kinaitwa STP, ni sewage treatment plant ambayo yuko ndani ya chombo hicho. Katika kipindi hiki ambacho tunasimamia usafi wa mazingira, Ziwa Victoria tunajua ni sehemu ambayo mbali na usafirishaji, lakini pia kuna watu wanapata kipato chao kupitia katika Ziwa Victoria. Kuna wavuvi, kuna samaki wa aina mbalimbali ambao kama maji yatakuwa yanachafuliwa, basi iko hatari ya kupoteza viumbe hivi vilivyoko kwenye maji na pia kupoteza ajira kwa watu ambao ni wavuvi, na kwa sisi walaji pia tukapoteza chakula kwa maana ya aina mbalimbali ya samaki ambao tunawatumia. Kwa hivi katika muundo wa vyombo vipya vya majini sasa hivi ni muhimu kwenye vyombo vinavyotembea huko kuwa na mitambo hiyo ya STP. MV Mwanza hapa kazi tu, kama ambavyo tuna taarifa, inategemewa ibebe abiria 1200 na tani 400 za mzigo. Fikiria abiria 1200 kama watakuwa wanatumia vyumba vya kujisaidia, halafu ikawa ule uchafu unamwagwa ziwani moja kwa moja, athari yake ni kubwa sana. Kwa hivi imekuwa ni muhimu kuwa na sewage treatment plant kwenye chombo kikubwa kama hiki ili kupunguza athari inayotokana na matumizi ya vyoo.